Na mtazamaji, ni dakika 6 tangu kindumbwendumbwe kati ya Harambee Stars na wenzao kutoka Afrika ya Kusini Bafana Bafana kimeanza, na hadi sasa tunaarifiwa kwamba bado ni 0-0 pale katika uwanja wa Nyayo Stadium. Mechi hii inaendelea kwa sasa na tutakuletea matokeo kamili wakati wa taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, nyuso za furaha zilitanda nje ya uwanja wa Nyayo huku mashabiki wa kandanda wakisubiri kwa hamu mchuano kati ya Harambee Stars ya humu nchini na klabu ama timu ya taifa ya Bafana Bafana kutoka Afrika ya Kusini. Wakenya wakiwa wamevalia nyuso zenye matumaini kwamba mechi hii itakuwa tandika ulale. Mwanahabari Franco Otieno aliweza kunasa baadhi ya picha za mashabiki waliojimwaya mwaya barabarani, na sasa anatupa uhondo kamili wa jinsi hali ilivyokuwa kabla ya kipenga hicho kupuuziliwa, kwani naamini mechi hiyo imeanza kwa sasa.
Na mchezo wa kandanda ni mchezo ambao unaleta burudani kwa hisia za ubongo na macho. Leo hii timu ya taifa Harambee Stars inachuana na timu ya taifa Bafana Bafana ya kutoka kule Afrika Kusini. Mashabiki walianza kumiminika katika uwanja huu mwendo wa saa 8 alasiri na kufikia mwendo wa saa 11 na dakika 21 hivi ambapo nilifika katika uwanja huu, milango ya uwanja huu bado ilikuwa haijafunguliwa. Basi Wakenya watakuwa wanasubiri kwa hamu na gamu kuona kwamba matokeo ya mechi hii itakuwa namna gani.
Hii mechi itatupandisha juu kwa ranking kwa sababu South Africa ni timu ile iko ranked juu. Apart from maneno ya ranking, pia tunataka kuona huyu coach tulichukua huyu Michel kama ako sawa.
Kikosi cha Kenya kinaonekana kiko na wachezaji ambao wako na umahiri na wako na ujuzi wa kimataifa. Kwa hivyo unadhani kwamba watakuwa na uwezo wa kuwakabili wenzao wa kutoka Afrika Kusini?
Mimi nasema na kuanga na imani sana na national team yetu kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri sana. Ukiangalia mtu kama Oliech, Mugabe, Mandela, hao ni watu wanacheza international football na kila mahali wanacheza wako sawa. Kama Mugabe huko Celtic amecheza Champions League, Mandela anacheza South Africa Second Division, anang'ara huko mali huko.
Na vile vile mtazamaji, Kenya imekuwa haina mazoea ya kufanya michuano ya kimataifa na hivyo basi imekuwa ikidunisha viwango vya timu hii ya taifa, na ndiposa mashabiki ambao tulijaribu kuzungumza nao wanasema kwamba mechi hii ya kimataifa iko na umuhimu wake.
Hii mechi naona itakuwa mechi nzuri kabisa juu kila Wakenya tumetarajia kuona kwamba Harambee Stars inafanya vizuri. Hapo nyuma tumepoteza mechi nyingi, lakini haijalishi, hii ni mechi ya kirafiki, lakini tunatarajia ushindi.
Nyuma yangu ni timu ya taifa ya Afrika Kusini ambayo imebebwa katika basi ya huduma ya vijana kwa taifa NYS, ambao kwa kweli wanafika wakiwa na uhakika kwamba watakabiliana na vijana wa Harambee Stars vilivyo. Ungependa tushinde mabao kama mangapi?
Tutataka kuwachapa mabao kama 3-0. Hapa hakuna siri hapa. Tunatandika ngapi? 3-0. Alafu waende zao sisi.
Naam, basi mtazamaji, huyo shabiki ananifurahisha kweli kweli, anasema kwamba angependa Harambee Stars iwacharaze Afrika Kusini 3-0. Nakumbuka kwamba timu ya Afrika Kusini ilicheza na timu ya Poland tarehe 12 Ijumaa iliyopita, ambapo walipoteza mechi hiyo kwa bao 1-0 tu. Kwa hivyo basi endapo anavyosema huyu bwana kwamba tuwacharaze mabao 3-0, itakuwa ni ndoto ambayo ikitimia basi itakuwa ni ufanisi mkubwa sana. Kutoka hapa uwanja wa taifa wa Nyayo, mimi jina langu ni Franco Otieno kwa KTN Leo.